Na maswali ya majibu, maswali yataanza na majibu tutakuwa tukipewa na mheshimiwa. Swali la kwanza linatoka kwa Mheshimiwa Alpha Mazengo.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sauti.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni tumekuwa na tatizo kubwa sana la shirika letu la umeme la TANESCO na limekuwa likihusishwa na mambo mengi sana ya vitendo vya rushwa na kutokufanya kazi yake ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili linaumiza sana wananchi wa kawaida, hasa hasa wale wa vijijini, kwa sababu hawapati nishati hiyo kwa matarajio. Serikali yako inatuahidi nini juu ya hili swala? Na vile vile shirika hili mwendelezo wake ni nini na mwafaka wake ni nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana Mheshimiwa Bunge, pia namshukuru Mheshimiwa Mbunge
Alpha Mazengo.
Mheshimiwa Alpha Mazengo. Swali lako ni zuri. Ni kweli tumekuwa na tatizo kubwa sana la umeme nchini kwetu, lakini jambo hili limekuwa ni jambo ambalo limejadiliwa kwa muda mrefu sana na maamuzi mawili matatu yakiwa yameshachukuliwa. Kimsingi jambo hili liko katika utaratibu mzuri ambao unaendelea kufuatiliwa kuhakikisha umeme hautokatika nchini kwetu, na lakini swala zima la kufuatilia mapungufu ambayo yapo katika ofisi za TANESCO, kwa maana ya kwamba utaratibu mzima wa kiofisi na mapungufu yote ambayo yalionekana yapo katika utaratibu wa kufuatiliwa na kuhakikisha yanapunguzwa na kwa maana ya kwamba yanatatuliwa matatizo yote. Kwa kimsingi tunaweza kusema kama serikali kwamba jambo hili pia lipo kwenye utaratibu wa kufuatiliwa kimahakama, kwa maana ya kwamba kuna wale watu walikuwa wameonekana wamefanya makosa mawili matatu, mahakama inafuatilia. Kwa jambo hili la kama tunaweza tukaliacha kama lilivyo, mahakama endelee kufuatilia. Lakini kwa upande wa serikali kuna mawili matatu ambayo yanatakiwa tuyafanye kama serikali. Hayo tunakuhakikishia mheshimiwa, yatakuwa yanaendelea kufuatiliwa na kwa maana ya kwamba kwa majibu ya kimsingi kabisa ni kwamba umeme hautokatika nchini, umeme utaendelea kuwepo na mapungufu yanaonekana yanayoonekana na ambayo yamekwishaonekana, kwa hakika kabisa mheshimiwa nakuahidi kwamba yatapunguzwa na yatakwisha kabisa. Asante sana.
Asante kwa majibu yako mazuri Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali la pili tunalipata kwa Mheshimiwa Hassan Mohamed.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa hii ya kuuliza swali. Kama ada yangu kabla sijaanza lazima nianze kwa salamu. Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, nina kuku takriban miaka 3 sasa iko katika koo lako, haijapatiwa maji. Kuku hii naiuliza kama ifuatavyo. Tunafahamu tunapoingia humu ndani, tunapoingia katika kikao chochote cha bunge lazima tuwe tuna order paper kama hii. Hii order paper huwa ina analyze vitu vyote ambavyo vimefanyika katika siku hii ya leo. Umeelewa? Hapa katika order paper kuna dua, kuna maswali ya waziri mkuu, kuna maswali ya kawaida na hoja za serikali. Hoja hizi za serikali ni hoja gani? Haziainishiwa hapa hoja za serikali ni zipi?
Utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Hoja